Amekwambia nilienda mbinguni, kaenda yeye, hakwenda na wewe.
Uende kuongea na Mungu mbinguni, Mungu.
Usimhukumu mtu na usihukumu maneno ya mtu.
Lakini mwisho wa safari ndio kule utajua mchele na chuya.
Kwanza tumpongeze, ni wachache wameweza kwenda mbinguni na wakarudi kutoa taarifa duniani.
Yesu alisema atarudi mara ya pili kuja kutuchukua. Hajasema kuna watu watawahi kuja kwanza tuonane nao, kutuongee nao, tupange nao kikao cha bajeti.
Hakusema.
Hajasema, Bible hajasema hivyo. Kuna watu watawahi.
Usimhukumu mtu kwa alichozungumza.
Kama ameenda akatumia usafiri gani na Mungu kama amemkuta wapi, wameongea lugha gani, ndio cha msingi.
Amekwambia kaenda mbinguni, unabishana naye nini?
Unafuatilia PTV Tanzania.
E bwana, kwenye PTV Tanzania channel yako ya kijanja kabisa in town. Leo tunaye kaka yetu H Baba. Jamaa leo sema kapendeza kweli kweli bwana. Blaza, habari ya saizi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu, ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi nasema alhamdulillah, jambo la kumshukuru Mungu.
Okay.
Allah pekee ndio mtu wa kumshukuru. Unajua PTV ni habari ya mjini. Sasa kama ni habari ya mjini na habari ya mjini ni H Baba. Sasa kuna nini ndugu yangu? Tusipomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nani wa kumshukuru? Mimi ni mwanadamu, namshukuru Allah pekee kwa sababu Allah ndio kila kitu kwangu na kwenye maisha yangu. Unasema alhamdulillahi rabbil alamin.
H Baba, nimekutafuta leo kupitia PTV Tanzania tuzungumza na wewe. Tumeona dada yako ambaye ni Zumaridi alizungumza kwamba ameenda mbinguni zaidi ya mara tatu. Labda H Baba, baada ya kumuona dada yako amezungumza vile, umetafakari kitu gani hapo? Karibu.
Nimejiuliza kwanza.
Dada yako anasema kwamba kaenda mbinguni zaidi ya mara tatu. Vipi, pazito hapo au?
Bana.
Tanzania yetu hii.
Sasa nilikuwa sijakusikia vizuri. Unajua nilikuwa busy hapa, nilikuwa nimepokea taarifa kutoka kwa Diamond Platnumz, ameniambia niende kwake. Kuna mzigo naenda kuchukua. Ni fedha.
Hiyo SMS ambayo imeingia sasa hivi.
Ndio imeingia, ndio nilikuwa naangalia hapa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, namshukuru sana. Ulikuwa unasema?
Dada yako ambaye ni Zumaridi anasema kwamba Zumaridi.
Zumaridi. Huyo ni dada yangu kweli kweli, yani dada yangu kweli kweli. Kabisa kabisa. Yaani dada yangu kweli kweli kabisa. Zumaridi.
Anasema kwamba ameenda mbinguni zaidi ya mara tatu.
Kafanyaje?
H Baba, umejisikiaje dada yako kuzungumza hivi?
Kwanza tumpongeze. Ni wachache wameweza kwenda mbinguni na wakarudi kutoa taarifa duniani.
Wachache sana.
Wachache. Kwa hiyo tumpongeze. Mimi kwangu nampigia makofi. Hongera dada yangu Zumaridi. Unajua mtu akiongea ukweli wake wa nafsi, watu wanahisi labda mtu kachanganyikiwa au anaongea kwa sababu ya watu. No, amekwambia nilienda mbinguni. Kaenda yeye, hakwenda na wewe. Sasa usianze kumhukumu mtu kusema eti labda sijui. Zumaridi ana akili timamu, ni mwanadada ambaye mimi kwangu ni malkia wa nguvu. Zumaridi ni malkia wa nguvu kwangu mimi. Napenda anachokifanya Zumaridi. Kama ametamka yeye neno lake kutoka mdomoni kwenye kinywa chake yeye, yupo sahihi. Ameenda mbinguni kweli.
Yuko sahihi kabisa.
Na ameenda mbinguni kweli kwa sababu katamka yeye, kwa sababu yule sio katamka kalewa, si katamka katumia kilevi cha aina yote, katamka yeye. Na Zumaridi ni mkubwa, anaonyesha ukubwa wake, na ule ndio ukubwa wake.
Kwenda mbinguni zaidi ya mara tatu ni ukubwa.
Ni ukubwa kwa sababu Zumaridi ni mkubwa. Wangapi wameshindwa kwenda mbinguni
na kurudi?
Na kurudi. Na uzuri hata leo nilikuwa nawasiliana naye. Zumaridi.
Tunafanya hivi, unaandika Zumaridi. Huyu hapa.
Okay.
Huyu hapa Zumaridi. Hizi zote tunawasiliana. Ni mdada ambaye anapenda watu sana.
Wewe una chat naye
Lazima nichati naye, ni dada yangu na napenda anachokifanya. Mimi hata akinipa mwaliko niende kule kwake naenda. Msukuma mwenzangu, dada yangu. Kama kaweza kufika mbinguni, kaenda mbinguni, atazidi kuwa dada yangu zaidi na zaidi. Nataka aje aendelee kunipa siri za kule zikoje. Nilisikia sehemu moja nakwambia kuna magorofa mazuri marefu. Sasa na mimi natamani nikayaone. Hiyo siri lazima nipate kwa Zumaridi. Kiukweli kabisa. Yaani natamani niende kwenye siku ambayo anakuwa na wanasema ile ni misa au ni nini?
ibada yake.
Ibada yake. Natamani siku moja niende nikamsikiza anavyozungumza. Napenda anavyozungumza. Ni mwanadada jasiri, anaongea vitu kutoka moyoni. Aigizi igizi kuongea, anaongea kitu kutoka moyoni, anajiamini.
Lakini kuna watumishi wengine ambao wamezungumza kwamba kwenda mbinguni halafu kurudi tena duniani ni kitu kingine kabisa. Mtu alienda mbinguni huwa harudi tena duniani.
Sasa wao wasimhukumu mtu. Kwanza ni dhambi pia, na wao kama watumishi kumhukumu mtu ni dhambi pia. Usimhukumu mtu na usihukumu maneno ya mtu. Unatakiwa na wewe ujaribu kwenda, uje utusimulie. Usimhukumu mtu kwa alichozungumza. Mimi naungana naye, kaenda kweli.
Lakini hajasema kwamba alienda kwa usafiri gani.
Sasa usafiri si ndio mpaka nyinyi mkaende ndio muulize. Yeye kasema mimi nimeenda mbinguni. Kwenda mbinguni kuna njia nyingi. Unaweza kuota ndoto upo mbinguni. Unaweza kusafiri kwa njia ambayo wewe ndio unaijua, ndio ulifikaje unajua wewe. Kuna njia nyingi za kufika mbinguni. Kuna kufumba macho ukajikuta tuko motoni au peponi, hiyo na yenyewe ipo. Lakini yeye kaenda mbinguni na anakusimulia jinsi palivyo pazuri. Anakusimulia jinsi magorofa yalivyo mazuri. Anakusimulia jinsi watu kule walivyo wakarimu, yani anatusimulia sisi ambao hatujawahi kufika. Mbona kuna watu wanatusimuliaga sisi tukiwa Mwanza, watusimulia kuhusu Dar es Salaam. Dar es Salaam noma, kuna magorofa mazuri. Ukifika Kariakoo sijui hivi, sijui hivi. Nakwambia hiyo posta, magorofa yamepangana tu hivi. Ni kwa sababu gani anatusimulia? Mbona watu hawajakataa? Mbona kuna ndugu yako tu akienda Marekani akija aanza kusimulia Marekani noma hivi, mbona unamsikiliza? Yeye kaenda mbinguni, tumpongeze. Yes, kikubwa ni kumpongeza mtu. Zumaridi kaenda mbinguni kweli, tumpongeze. Sio tunakataa kila kitu, tunapinga, tunapinga nini? Uweza kumpinga mtu ambaye kazungumza mwenyewe. Unampinga kuhusu nini?
Sasa zile comment kwamba huyu mama hayuko sawa, wewe unazipokeaje?
Yule mama yuko sawa. Na usimuite mama, yule dada yuko sawa. Zumaridi ni mdada ambaye anajiheshimu, anajua anachokifanya, na mimi napenda mtu anayejiamini. Amezungumza hajapepesa macho. Kwanza angalia kafanya interview na nani? Kafanya interview na bingwa, mtu mwenye akili kubwa ya kumhoji mtu. Sasa kama akaweza kumhoji Zumaridi, kutakuwaje na uongo? Ni habari kubwa. Na wewe nakusii utafute muda usafiri kwenda Mwanza, kamhoji Zumaridi, zungumza naye. Ni dada yetu, hana shida na sisi, hana neno na sisi, kaongea ukweli, huo ndio ukweli wake.
Inasemekana kwamba Mfalme Zumaridi kupotea kwake kwenye huduma ndo kumepelekea sasa yeye aje na mbinu hii ya kurudi mjini.
Si kweli, hajawahi kupotea Zumaridi kwenye huduma. No, Zumaridi alipata matatizo. Na alipopata matatizo akafanikiwa. Alipofanikiwa akawa kamaliza jambo lake na jambo lake limeenda vizuri, basi karudi kwenye shughuli zake. Kwa sababu kikubwa ni kwamba kila kitu kilikuwa kipo sawa na akapambana, na sababu ni kesi. Sasa kama kesi ameweza kupambana nayo na yupo katika wakati mzuri, kazungumza jambo lake. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni kitu ambacho si kibaya, kazungumza kitu kizuri na si kapoteza sijui watu sijui au anaongea ili apate watu kwenye ibada, si sahihi. Huo ni uongo.
Huyo sio kiki ambayo ameamua kuja nayo.
Sio kiki. Zumaridi kule kwake watu wanajaa sana. Kwanza hata pa kuwaweka huwa hana. Unajua Zumaridi kwake ni kama chukua hii Kinondoni upande wa studio wote kushuka chini. Wote anachukua wote kushuka chini. Ni kwake yeye. Sasa piga mahesabu kama kote huko chini ni yeye. Wewe unamchukuliaje mtu kama huyo?
Eneo lote yani kajenga, hapa ni gorofa la kukaa, hapa ni hiki, hapa ni nyumba, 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 hapa sehemu ya ibada, hapa. Hekalu la Zumaridi ni kubwa.
Hilo hekalu lake.
Ni kubwa. Sasa mnasema aite watu, aite watu kutoka wapi? Kanisani kwake kwenye ibada zake watu wanajaa mpaka pa kukaa hakuna. Sasa atembelee kiki gani? Zumaridi sio mtu wa kiki, anazungumza. Mkisema hivyo basi na watu wanaokuwa kwenye makanisa basi na wenyewe wanataka kiki sasa. Mbona tuwasikiza maneno mazuri kutoka tu kwa watu wengi ambao sasa waliopo kanisani ambao ni viongozi wa makanisa. Tunawasikiza kila siku. Ana wenyewe sasa na wenyewe wanatafuta kiki. Kuna muda mtu anaamua kuzungumza ukweli. Kuna muda mtu anaamua kuzungumza kitu ambacho yeye kakiona. Amekwambia kaenda mbinguni, unabishana naye nini? Kwani ni kosa yeye kusema? Kwani ni dhambi? Au kuwa mkweli ndo amekuwa sasa ndo amekosea?
Anasema kwamba kule mbinguni kuna majengo marefu sana, ni mazuri. Lakini pia
Mimi hapo kwenye majengo marefu ndo nipapenda, kwa sababu hata mimi kuna kipindi niliota niko mbinguni. Niliota na mimi niko mbinguni. Kweli kabisa niliota.
Zumaridi aliota.
Mimi niliwahi kuota niko mbinguni lakini sikusimulia. Sasa yeye alizungumza majumba mazuri, magorofa, akanirudishia ndoto yangu. Magari ya kifahari akanirudishia ndoto yangu. Ni kweli kabisa. Mimi mwenyewe niliwahi kuota. Niliota kabisa, kweli kabisa. Unajua ndoto huwa kila mtu ana ndoto yake. Mimi niliota, lakini baadaye nilipokuja kustuka nilijikuta niko nyumbani pale pale na napoishi kila siku pale pale. Yeah.
Comment nyingi wanasema kwamba Zumaridi alikuwa anasimulia ndoto ambayo aliota.
Kabisa. Yani Zumaridi kama aliota na alichokizungumza yuko sahihi. Sababu nimeshakutana na bwana mmoja anaitwa Sarum. Sarum anaitwa Sarum Bigi, yeye yuko Zebonga pale. Na aliota hivyo hivyo. Alinsimulia, lakini yeye aliota staili hiyo hiyo, lakini yeye alinsimulia na mimi nikamsimulia kwangu. Sasa kama Zumaridi kaja akazungumza yuko sawa. Kama H Baba aishawahi kuota hivyo hivyo, sasa kuna nini?
Sema kwamba ile ni movie ya Kihindi ile.
Hakuna movie ya Kihindi. Mtu yuko sawa na anazungumza usawa na ule ndio usawa na amezungumza kitu ambacho yeye amekiona. Sasa amekosea nini?
Hatujapigwa za kichwa hapa.
Hawezi kukupiga za kichwa kwa sababu Zumaridi ni mwanadada ambaye hapendi kuongea uongo. Anapenda kuongea ukweli. Alafu pili ni mtu ambaye hata ukifuatilia ibada zake ana nguvu ya kipekee, ana uponyaji wa kitofauti, ana uwezo wa kumwombea mtu ambaye kama umeenda kwa tatizo kweli na kusumbua, Zumaridi anaweza kukusaidia. Kwa kila mtu kapewa kipawa chake, kila mtu kapewa nguvu zake. Yule ni Msukuma aliyekamilika kabisa. Zumaridi mimi nampongeza kwa sababu unajua mwasili acha asili yake. Ibada ni jambo la msingi. Mimi ni Mwafrika, wewe ni Mwafrika. Tusikimbie vitu vyetu vya msingi. Ibada ni jambo la msingi. Zumaridi anachokifanya mimi kwangu saruti kabisa. Kwa sababu wala hicho mimi sijashangaa. Mimi ambacho nilichokipenda ni kwamba kazungumza kitu ambacho hata mimi kilishawahi kunitokea, lakini sikusimulia. Ningesimulia na mimi nene tena mimi ndo ningeonekana mweu kabisa. Mimi ningesema nimefika mbinguni, wangesema tu H Baba kama mweu.
Kuna jamaa mmoja alicomment akasema kwamba nikikuangalia Zumaridi jinsi unavyoongea unaonekana kabisa kwamba unaunda maneno, yani unatafuta tafuta maneno ya kuongea. Sasa hii kama movie ya Kikorea ama ya movie ya Kihindi. Unajua kila mtu na mtazamo wake. Sasa wale wanasema kwamba ukiangalia Zumaridi anavyoongea unaona kabisa huyu mtu mbona kama anatengeneza story hapa.
Hapana, Wasukuma ndo tunavyozungumza vile. Zumaridi hajaunda unda maneno wala hajakosea. Mimi nataka niseme hivi, tumpongeze Zumaridi kwa kufika mbinguni na tuungane kwa pamoja. Kwa wale ambao wameelewa alichokizungumza tumpongeze. Kama haujaelewa basi nawe tafuta nafasi yako ya kwenda mbinguni.
Unafuatilia PTV Tanzania